Ewe mwenzangu, ningependa uweze kunisikiliza. Kila mwenye pumzi na awe na desturi ya kusema asanti. Maisha ya dunia au maisha katika duniani humu, hatuwezi tukaishi peke yetu. Tunahitaji watu wengine katika safari yetu ya kila siku. Tujifunze kuishi kwa upendo, kuheshimiana na kuwa karibu na wenzetu wakati wa furaha na wakati wa huzuni. Je, umewahi kumpoteza mpendwa wako, babako, mamako, mke wako, dadako au kakako au mtoto wako? Kisha ukahisi kana kwamba hakuna anayekuelewa, hakuna anayehisi maumivu unayopitia, na watu wanaonekana kutokuwa tayari kushiriki nawe katika kipindi hicho kigumu. Ni hali ngumu sana, lakini kumbuka, hakuna binadamu anayeweza kuishi peke yake. Tunahitaji faraja, ushauri na uwepo wa watu wengine. Kama msemo unavyosema, no man is an island. Kila mmoja wetu ana changamoto zake. Hata tajiri hulia na kupitia majaribu yake kimya kimya. Ujumbe wangu ni mfupi, tujifunze kuishi vizuri na wenzetu, kusaidiana, kuhurumiana na kuwa bega kwa bega katika nyakati zote za maisha. Upendo na umoja ndio msingi wa jamii yenye amani na furaha. Asante kwa kusoma ujumbe huu. Tena, asante kwa kusikiliza ujumbe wangu. Tafadhali usisahau kulike, usisahau kushare, usisahau kuweka comment zako katika page yangu ili tuendelee kutiana